Hakikisha mali yangu irudi.
Bila shaka.
Haya, na nakupa kwa mbele.
Ubaki salama.
Nitabaki.
Tuko pamoja.
Haya baba, ai. Achia basi.
Sawa.
Sasa ndo nini sasa? Na kwa ajili mwenyewe unanipiga, unanibana, unanitengua bega. Mimi nakalia ndani humu. Usije akanipitia na mimi.
Anaaminika ila tu maisha yanatofautisha. Uaminifu upimwi kwa picha, so kama kitabu some pali kichwa. Labda wangemjua pengine, wasingemwamini abadani. Ingali moyo wa mtu mashine, sijui unachakata kitu gani gani. Hakuna lokamilika, sote tuna mapungufu. Usingefanyika ubaya, pasingekuwa na turufu. Anachokiamini huyu mtu anakifanya maradufu. Unamwamini ufikiri kama atakuwa na madhaifu, kumbe sikutegemea kama namwamini hata namwamini anaaminika, ila tu maisha yanatofautisha. Uaminifu upimwi kwa picha, so kama kitabu some pali kichwa. Labda wangemjua pengine, wasingemwamini abadani. Ingali moyo wa mtu mashine, sijui unachakata kitu gani gani.
Hivi ndugu yangu.
Fresh.
Ah, bwana. Okay ndugu yangu.
Mimi nipo ndani.
Baridi kaka poa. Njoo mwanangu. Kaka, uko mtaani kushanuka, kushawaka. Unatafutwa kama hela ndugu yangu. Tufanye mpango tuondoke kaka.
Unajua? Mbona kaka kila siku unaishi maisha yale yale? Badiliki. Yaani ushazoea vita yako ni kukimbia. Kaka, mimi sikimbii. Mimi vita yangu natembea. Yaani natembea taratibu. Sijui kama nimeelewa. Alafu wanaonitafuta mimi wanatafuta giza. Alafu giza ni usiku, alafu usiku ndo mimi. Mimi Loki. Sikimbii.
Kaka, wewe badilika sana ndugu yangu Loki siku hizi kakaangu. Mbona umekuwa hivyo ndugu yangu, tuondoke, watu watafuta kushawaka, mtaa umenuka ndugu yangu, tuondoke tukachukue mali tukapate hela ndugu yangu. Ah.
Kuogopa. Kuogopa. Nilikuwa naogopa zamani, nikiamini labda kuna watu wananiamini mimi ni msaada kwao. Wananiamini mimi kama familia, kama ndugu. Sina uoga tena. Dunia imenitupa. Hali zimenipokea, imenikumbatia. Siogopi. Alafu kama unakwenda nenda, mimi nitalimaliza.
Kaka. Kaka, tuondoke ndugu yangu.
Wakome. Hilo swala nitalimaliza mimi.
Yanaongeleka naomba kugonga na mabao.
Unacheza na mizimu. Kwa nini unacheza na mizimu?
Sasa nizungumze nini jamani? Mmekuwa wakali namna hiyo jamani. Kwani wakosea wakubwa wao? Kizazi kupiga mabanzi haya, meno yeye nategemea haya. Ni makosa yangu, ni makosa yangu, na yeye anaongelea. Ni hao wanaozaa watoto bila bismillah, wanakuwa hawana nidhamu. Vile mlivyonipa niwatunzie walimu wa baadaye waje kuokoa kizazi hiki. Watoto ambao wametoka duniani bila adabu wakayachukua, wameyaiba. Sasa nimehangaika, lakini hapa yenyewe nimekuja bila nauli, yaani namaanisha dizeli yangu imekatikia. Hata mngeniona jinsi nilivyokuwa nakuja, nimekuja kwa miguu. Sasa ninachowaambia, ninawaahidi kabisa, na maahidi wale watu nimewapa masaa 24 wataurudisha vyote walivyovibeba, watarudisha, na wasiporudisha nitakuja mnisaidie chochote jana.
Tunakupa nafasi moja ya mwisho Samarata. Itumie vizuri Samarata. Nafasi ya mwisho Samarata.
Sasa mnisaidie ka dizeli kidogo niweze kurudi kule, kwa sababu nitembee kwa miguu.
Samarata, Samarata, Samarata.
Raia mnanitamani huko, kanibananisha sehemu, akiniona watanigonga, watanifinya, nitashindwa kulitimiza jambo langu la muda mrefu. Kwa hiyo msaidie kidogo nipae dizeli mnikatikia njia mpaka niende Muhimbili nikatafute mafuta ya kupaa.
Samarata, Samarata, Samarata. Kamata hiyo, wamekupa wakubwa watatu.
Vipi ndugu yangu?
Fresh.
Kwa hali inaelekea sasa hivi naona si nzuri. Kiangalia bwana wewe ndugu yangu na kuona una mawazo. Kiukweli na kusipendezewi na hiyo hali ambayo inatokea. Maana nikipita huku mitaani huku watu wanaongea, wewe ndugu yako sijui nitampiga risasi. Yaani inanichanganya, ni bora uniweke wazi ndugu yangu nijue ni kipi kinachoendelea.
Nazungumzia usaliti. Kilichotokea hapa ni usaliti. Yaani Pacome kunisaliti mimi? Pacome? Sijaamini. Lakini leo amenisaliti pale.
Punguza jazba ndugu yangu. Lakini sasa chingine watu wanakutafuta, wana risasi baba. Wewe unalifikiriaje hilo swala?
Nikupe kisa kidogo.
Unamjua mwindaji? Ushawahi kumuona mbwa wa mwindaji? Mbwa wa mwindaji hajawahi kunenepa hata siku moja. Alafu jiulize kwa nini? Anajitahidi sana kumheshimu mwindaji. Ndo anayemtuma, ndo anayemchapa akikosa. Lakini furaha yake akikamata, na akikamata anakamata nyama, anampelekea mwindaji. Ushawahi kuona kitu anachokula mbwa? Anaweza akapewa mfupa, sio kwa kuwekewa chini ya sahani, anatupiwa mfupa, afu mwindaji anakula nyama. Hebu fikiria siku mwindaji akafariki, yule mbwa hakuna tena anayemheshimu zaidi ya mwindaji. Anaishije? Sasa yule mbwa ni mimi. Mimi ndo mbwa. Sina anayemheshimu, sina anayemhofia. Sasa acha niishi vile ninavyotaka na wao wanavyotaka mimi niishi. Usaliti. Mimi Loki.
Basi sawa ndugu yangu, mimi nimekuelewa. Acha nikaendelee na majukumu.
Poa. Ila nini? Sitaki nikuhusishe kwenye jambo lolote lile. Hili swala nitanimaliza mwenyewe.
Basi sawa, ngoja mimi niende.
Unayemwamini anaaminika, ila tu maisha yanatofautisha. Uaminifu haupimwi kwa picha, so kama kitabu some pali kichwa. Labda wangemjua pengine, wasingemwamini abadani. Ingali moyo wa mtu mashine, sijui unachakata kitu gani gani. Hakuna loka.
Bosi, shikamoo.
Marahaba.
Kwema.
Kwema. Pacome, vipi? Una siku ya tatu leo hujaingia kazini. Shida ni nini hasa?
Bosi, nilikuwa na matatizo. Nilikuwa na shida bosi wangu. Pale mtaani kulikuwa na msiba. Huo msiba tukasafirisha, kufika njiani tukapata ajali. Kutokea watu hao wawili wamekufa. Tukaenda mpaka hospitali. Kufika hospitali maiti zikagoma kutoka mochwari.
Pacome, nipo serious sana. Niambie, nini tatizo?
Nilikuwa naumwa bosi.
Pacome, nielewe lipi? Ulikuwa unaumwa au umefiwa?
Da, bosi, elewa hivyo hivyo unavyojua wewe bosi wangu.
We Pacome, nahisi unanichanganya. Sawa, ile kazi unataka watu wengi sana na sio wewe peke yako. Mimi watu wengi sana wamenizunguka, wanahitaji ile kazi. Sasa basi, nataka uje nyumbani, uje uniletee taarifa ya kuwa kwamba bosi, ile kazi nimeshindwa, niwape watu wengine. Si umenielewa? Umenielewa?
Nimekuelewa bosi wangu.
Mambo?
Poa, mzima.
Uko poa eh?
Niko poa.
Unaitwa nani?
Naifat.
Naifat. Sasa Naifat, njia huku imefungwa. Njoo tukuonyeshe njia nyingine ipo huku.
Njia? Sawa.
Ah, nilitaka kusahau. Okay, tuachane na hayo. Umenionea ajabu mji huu?
Ajabu yupi bosi?
Pacome, ninapokuwa serious sitaki masiala.
Nimekwambia umenionea Rajabu siku hizi mbili.
Mimi sijui Rajabu mjini yupo. Mara ya mwisho mimi kumuona alivyoondoka kaniaga.
Okay. Rajabu amerudi. Endapo utapomuona mwambie kaka yake namtafuta. Nina shida naye aje nyumbani. Alafu na wewe pia uje nyumbani na mazungumzo na wewe.
Sawa bosi wangu. Kwa hiyo bosi, tunaondoka au?
Wewe. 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 Wewe Pacome una akili sasa wewe. Mwangalie kwanza. Kiuno kama dondola, mbavu, shenzi, taka taka.
Labda wangemjua pengine wasingemwamini abadani, ingali moyo wa
Ulisema unaitwa nani?
Naifat.
Naifat. Naifat, nisaidie simu yako. Asante. Nisaidie na begi.
usingefanyika ubaya pasingekuwa na turufu.
Nisaidie na hivyo viatu vyako.
Anachokiamini yoyote anakifanya maradufu. Namwamini ufikiri kama atakuwa na madhaifu, kumbe sikutegemea kama namwamini atavunja imani.
Naifat, tusubiri hapa hapa. Sawa? Tunakuja kuonyesha njia.
Sikutegemea mwenzangu na mimi nitapitia mitihani. Sikutegemea kama namwamini atavunja imani.
Na hapa nipo wapi? Simu yangu,
Sikutegemea mwenzangu na mimi nitapitia mitihani.
begi langu na viatu.
Unayemwamini anaaminika, ila tu maisha yanatofautisha.
Mama, jamani, nitafanya nini?
Uaminifu haupimwi kwa picha, so kama kitabu some pale kichwa.
Mjini, mjini ngauno baba.
Labda wangemjua pengine wasingemwamini abadani, ingali moyo wa mtu mashine, sijui unachakata kitu gani gani. Hakuna lokamilika, sote tuna mapungufu. Usingefanyika ubaya, pasingekuwa na turufu. Anachokiamini yoyote anakifanya maradufu. Unamwamini ufikiri kama atakuwa na madhaifu, kumbe sikutegemea kama namwamini atavunja imani. Sikutegemea mwenzangu na mimi nitapitia mitihani.
Fanya wamba.
Sikutegemea kama namwamini atavunja imani.
Mwamba. Katwe mtoto mzuri tu na mchumba kama mchumba.
Sikutegemea mwenzangu na mimi nitapitia mitihani.
Waomboi. Naingilia kesi sio kuhusu. Kaa kimya, ukaushe. Kaa chini. Kaa chini omboi. Wafanya mwamba kwenye mwamba. Si ndo manguli. Sisi ndo wenyewe kwenye mtaa huu. Mshamba we.
Unayemwamini anaaminika, ila tu maisha yanatofautisha. Uaminifu haupimwi kwa picha, so kama kitabu some pale kichwa. Labda wangemjua pengine wasingemwamini abadani, ingali moyo wa mtu mashine, sijui unachakata kitu gani gani. Hakuna lokamilika, sote tuna mapungufu. Usingefanyika ubaya, pasingekuwa na turufu. Anachokiamini yoyote anakifanya maradufu. Unamwamini ufikiri kama atakuwa na madhaifu, kumbe sikutegemea kama namwamini atavunja imani. Sikutegemea mwenzangu na mimi nitapitia mitihani. Sikutegemea kama namwamini atavunja imani. Sikutegemea mwenzangu na mimi nitapitia mitihani.